Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida yetu, Bible Study inakuwa kila Alhamisi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu kwa muda wa dakika 90, maana yake kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Kipindi hiki ni kipindi muhimu sana na kinaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hiki kibali cha kuweza kuwa tunajifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine, tunaanza kipindi kipya, lakini bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuanza na kipindi chetu cha siku ya leo. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nasikika vizuri?
Amen, amen,
Amen, amen. Karibu Brother Jerry.
amen. Sana sana Dada Prisca kwa karibisho, na nashukuru wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha Bible Study, kama ulivyosema Dada Prisca, kinacholetwa kwenu kwa hisani ya makanisa moja makao makuu pale Dallas, Texas. Tupo pale ulipo. Kwa siku ya leo tuna kipindi kipya kwa mwezi mpya, mwalimu mpya, lakini sio mpya moja kwa moja, ni mwalimu ambaye tumeweza kuwa naye before. Tunashukuru Mungu kwamba tutakuwa naye siku ya leo. Kabla sijamuintroduce, basi chukua nafasi hii kuwa shemasi, ukitumia ile flyer uliokaribishwa nayo kuwa shemasi, tumia kwa wengine watatu popote walipo duniani, kuwakaribisha katika kipindi hiki cha Bible Study. Naam, kama ambavyo unaangalia katika flyer yako kwa siku ya leo, kuna mtumishi wa Mungu, mtumishi Emmanuel Shemdoe kutoka pale Tanzania. Kama nilivyosema hapo awali, tumeshakuwa naye before, sio mwalimu mgeni moja kwa moja, lakini kwa mwaka huu wa 2023 ni mara ya kwanza kuweza kuwa naye. Ana huduma yake inaitwa Love of Church Ministry, na wengi mnaweza kumfuatilia katika YouTube channel yake kila ambapo kuwa anarusha vipindi vyake. Kipindi cha leo ni kipindi cha somo, sio katika ile series ambayo mlikuwa mmeiomba, lakini ni kipindi ambacho kimekuja kwa wakati kabisa, na sisi tukubaliana katika hicho kipindi ambacho ni kimehusiana na moyo, matengenezo ya moyo. Hiyo ndio title. Tunategemea kwamba tutakuwa naye katika vipindi viwili au niseme katika majuma mawili kuanzia leo. Mtumishi wa Mungu Emmanuel Shemdoe kama nilivyosema, nishakuwa naye miaka za nyuma, na kwa mara ya mwisho information nilizokuwa nazo kama nilivyosema, alikuwa ni kiongozi wa Love of Church Ministry, anafanya kufundisha zaidi katika mafundisho ya neno, maombi na matembezi. Ni katika wale watumishi ambao wanaona kwamba wanafanya semina nyingi tu, especially mkoani Dodoma mara nyingi, lakini sehemu pale Tanzania. Ana ibada kubwa mbili naweza kusema ambayo inaendelea kwa hivi sasa. Series inaitwa Across the Year, nafikiri ambapo mmeweza kuiona ikinguruma kule. Mara ya mwisho tukiongea naye alitaarifu kwamba katika nyumba yake yeye amezingirwa na mabinti wanne. Mmoja ni yule alikuwa ameoa, mwingine akiitwa Daniela, mwingine akiitwa Faith na mdogo akiitwa Grace. Hizo ni habari za mwaka jana. Tutamkaribisha atataarifu kwanza kama kuna update hapo, and then ataingia moja kwa moja kufungua neno kwa sala na kuingia katika sehemu ya kwanza ya somo letu hili la maombezi ya moyo. Karibu sana mtumishi wa Mungu, mchungaji Emmanuel Shemdoe.
Amen, amen. Nashukuru sana Brother Jerry. Mimi ni Emmanuel Shemdoe, mwalimu wa neno la Mungu. Nashukuru kabisa dada Priska pamoja na mchungaji wetu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Church. Nawashukuru pia na viongozi wote wa Umoja Church, lakini pia nawashukuru viongozi wote wa Bible Study. Najua kweli kama alivyosema Brother Jerry, sio mara yangu ya kwanza, nimekuwepo mara kadhaa huko nyuma, hata tulipoanza pia zile prayer line nimekuwa nikihudumu mara nyingi, lakini kama unavyojua majira na nyakati na misimu vinabadilika, mambo yanakuwa pia ni mengi, lakini namshukuru Mungu na naendelea kuwapongeza kwa sababu ninaona mnaendelea vizuri katika Bwana. Ninafuatilia mara kadhaa, kama mnavyojua mtoto wangu mama yetu Juliana Sameji yuko Marekani pamoja na dadangu Salome. Kwa hiyo this is my family, hii ni familia yangu kabisa kabisa. Hata mke wangu amejiunga pia kwenye Bible College ya Umoja Church akifanya masomo yake ya usimamizi katika huduma. Na namshukuru Mungu sana, tumeendelea kuwa familia moja.
Japo hatukushirikiana katika neno, lakini watu wengi sana kutoka Marekani na nchi nyingine za Ulaya wanafuatilia sana kwenye YouTube channel yangu na huduma zile ambazo Mungu ametupa kufanya. Ni kweli tumerejista, tumefungua ministry, huduma inaitwa Love of Christ Ministry ambayo inafanya kazi katika nchi ya Tanzania, inaruhusiwa kufanya kazi pia nje ya nchi maeneo tofauti tofauti. Lakini pia tuna online TV ambayo inaitwa ESTV, Emmanuel Shemdoe TV. Lakini pia Mungu kwa mwema, tumekuwa tukishirikiana na watumishi mbalimbali na huduma tofauti tofauti, yote ni katika kujenga mwili wa Kristo. Kwa update za huduma, hivyo ndivyo ilivyo. Kweli nimekuwa na wakati wa busy sana, hata wakati mwingine hata mawasiliano yangu yamekuwa hafifu, niwie radhi kwa hilo, ni kwa sababu muda mwingi nimekuwa nikiwa kwenye maombi na maandalizi ya huduma ambazo zimekuwa nyingi sana sana, na kila siku zinakuwa huduma zinakuja mara kwa mara. Lakini kimsingi zaidi sijamwacha Yesu, bado Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeendelea kutunza wokovu wangu na maisha yangu ya kiroho kwa ajili ya kumtumikia Mungu ipasavyo. Update kuhusu familia yangu, familia yangu ni ile ile na mabinti wanne wakiongozwa na mke wangu Stella Emmanuel Shemdoe, ama kabla sijamuoa alikuwa ni Stella Munisi kutoka kule Kilimanjaro kule Machame, na watoto wangu ni watatu sasa. Daniela akiwa darasa la saba, wamekuwa wakubwa sasa, Felix akiwa darasa la tano, lakini pia Grace naye akiwa ameanza baby class amekimbiza mwaka wa 4. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea kukua katika Bwana hata sasa Mungu ametusaidia. Kwa hivyo mimi ni Emmanuel Shemdoe, mwalimu wa neno la Mungu, niwakaribishe wote ambao tumeungana pamoja nami katika kipindi kizuri, na Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Basi kwa kuwa mmenikaribisha moja kwa moja kuanza kipindi cha leo, nitaomba kujua kama ninasikika vizuri, pengine nasikika vizuri.
Nasikika vizuri kabisa mtumishi.
Amen.
Basi kama maandiko yasemavyo, kabla ya mambo yote nataka dua na sala ifanyike kwa watu wote. Kwa hivyo tuanze kwa maombi, alafu tutaendelea moja kwa moja katika kipindi chetu cha siku hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako nyingi na uaminifu wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi katika haya maisha ambayo umetupa kutumikia wewe Mungu. Kama neno lako lisemavyo, ni huruma za Bwana hatuangamii. Ni kweli Mungu, kwa huruma zako hatukuangamia, bali tunaishi hata leo. Adui alipojipanga ili wapambane na kuharibu maisha yetu, Mungu umeendelea kuwa mwema kwetu. Asante kwa ajili ya afya, zawadi ya uzima tulio nao. Nakushukuru kwa ajili ya familia zetu ya Bwana, nakushukuru kwa ajili ya kanisa lako la Umoja International Church kule Dallas, Texas, Marekani. Asante Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi, asante kwa ajili ya viongozi, asante kwa ajili ya chuo, asante kwa ajili ya vipindi vyote ambavyo vimewahi kupita katika Bible study hii. Mungu, asante kwa ajili ya watumishi wote mbalimbali ndani na nje ya Marekani ambao wamehudumu katika kipindi hiki. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya siku zote ambazo zimepita sikuweza kuhudumu katika madhabahu hii. Sasa Bwana, asante kwa kunifungulia mlango tena wa kufaa katika majira haya niweze kutumika. Mimi ni mtumishi wako na siku zote ninakiri na hili unajua, pasipo wewe mimi siwezi kufanya lolote. Basi Mungu ukajitukuze mwenyewe, Roho Mtakatifu mwalimu mwema, ukitufundisha na kutuelekeza yale ambayo Bwana unataka sisi tuweze kuyapata katika siku hii leo. Tunapoanza kipindi hiki Bwana, tunaanza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama ambavyo
Amen, amen, amen.
mmeona kwenye hiyo posta ya tangazo semina yetu na maombi yetu na Bible study yetu hii ya siku mbili, kwa maana ya siku hii ya leo tarehe 3 ya huko Marekani, lakini tarehe 4 hapa Tanzania na East Africa. Lakini pia na wiki ile ijayo tutakuwa na kipindi kama hiki kikiwa ni mwendelezo wa hili somo. Tumekuwa na kipindi kizuri na somo zuri la baraka lenye kichwa kinachosema matengenezo ya moyo, matengenezo ya Moyo. Na katika kipindi hiki cha kwanza nitapita katika mistari kadhaa tu, kwa kuwa hii ni Bible study, maana yake tutapita kwenye Biblia zaidi kabla sijazungumza vitu vingine nje ya Biblia. Na maandiko yanazungumza juu ya moyo katika vipengele vingi sana. Na kutaka kujifunza habari ya moyo, soma sana kitabu cha Mithali kilichoandikwa na Mfalme Suleiman, lakini pia ukitaka kujifunza juu ya jana, nilikuwa wakati nasoma Mtakatifu alikuwa ananifundisha kwamba Suleiman ni mtoto wa Daudi. Daudi amezungumza sana habari ya nafsi kwenye kitabu cha Zaburi, na baada ya Zaburi tunaingia kitabu cha Mithali. Mwanaye Suleiman anazungumza zaidi juu ya moyo. Kwa hiyo nitapata connection hapo, alafu pengine kipindi kijacho nitaeleza kwa nini imekuwa hivi. Lakini ni kitabu, ni somo zuri, na mimi nasema hili ni somo la kimataifa, ni somo ambalo linapaswa kufundishwa siku kwa siku juu ya moyo. Kuna vipengele vingi sana kuhusu moyo, lakini leo mimi nizungumzie moja kwa moja kuhusu kipengele kimoja cha matengenezo ya moyo. Hii ndio topic yetu na hiki ndicho kichwa chetu cha somo, kinaitwa matengenezo ya moyo. Na lengo la somo hili, tuna malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni kujua hali ya moyo wako au kujua hali ya moyo wangu. Lengo la kwanza ni kujua hali ya moyo wako au moyo wangu, lakini pia lengo la pili ni kuweka moyo wako vizuri au kuweka moyo wako tayari au kuutengeneza moyo ili uweze kupokea vitu vya Mungu ipasavyo. Katika title hii ina mambo mawili makubwa, ina matengenezo lakini pia ina neno moyo. Matengenezo tunajua kwamba ni tendo cha kufanya jambo ambalo limeharibika kuwa sawa, ama tunapozungumza juu ya matengenezo tunazungumzia juu ya kukaa katika njia inayotakiwa au kukaa katika njia sahihi. Na moyo hii ni kitabu ukisoma kwenye maandiko, kabla sijasoma mistari ya leo, ukisoma kule kwenye Luka inasema moyo wa mtu ni hazina. Biblia inasema hazina, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake huyatoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake huyatoa yaliyo maovu. Kwa hiyo katika mistari hiyo, katika huo mstari unatujulisha moja kwa moja kwamba moyo ni hazina. Your heart is your treasure. Moyo wako ni hazina yako. Moyo wako ni hazina yako. Hazina maana yake ni hifadhio au mahali pa kutunza mali na kutunza vitu mbalimbali ndani yake. Kwa lugha ya Kitanzania tukizungumza kuhusu Wizara ya Fedha tunasema ni hazina au ni ofisi ya hazina. Hata lile jengo la Wizara ya Fedha kule Dodoma limeandikwa treasury. Ni hazina. Mule ndani kuna mipango, kuna fedha, kuna mambo mbalimbali yanayohusu mali na vitu vya thamani vya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo pale ni hazina, na kwa sababu hiyo moyo wa mtu ni mahali ambapo pametunza vitu vya thamani na vitu muhimu kwa ajili ya maisha ya mtu. Na kuna tofauti kati ya moyo, nafsi na roho. Sasa kupata tafsiri nzuri ya hivi vitu vitatu nimevizungumza kwa sababu vinaingiliana. Unaweza ukasoma Biblia ya Kiingereza zaidi, itakuwa inakupa tafsiri tofauti tofauti. Moyo ni hazina, lakini nafsi ni moyo ni hazina kwa maana ya kibebeo, lakini nafsi ni kiunganishi kati ya mwili na roho ya mtu, iko hapo katikati. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mungu alipomaliza kuumba mtu, Biblia inasema akapuliza puani pumzi ya uhai, akapuliza puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai, nafsi hai. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, nafsi ni utu wa mtu, nafsi ni utu wa mtu. Sasa mtu ni nini? Mtu ni roho. Biblia inasema mtu ameumbwa na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, wakamiliki wakatawale samaki baharini na ndege wa angani na kila kitambaacho juu ya nchi. Hii ni katika uumbaji, inamtafsiri mtu kama roho. Mtu ni roho, lakini utu wa mtu ndio Kama nafsi. Utu wa mtu ni ule uhai na zile mtu alivyo. Kuna person kwa maana ya mtu, lakini kuna utu kwa maana ya humanity, ule utu wa mtu hasa ulioko ndani yake. Kwa hiyo nafsi na roho, nafsi ni utu, hali ya ndani ya mtu, na roho ni mtu. Sasa hivi vyote vinahifadhiwa katika kapu moja au vinahifadhiwa katika hazina moja inayoitwa moyo. Kazi mojawapo au ushirika uliopo kati ya nafsi ya mtu na moyo wa mtu ni nafsi ni kwenda kuchukua vilivyoko moyoni kuvitoa mwilini au kuvitoa nje, na kazi nyingine pia ya nafsi ni kuchukua vitu vilivyoko nje kuviingiza ndani ya moyo. Kwa hiyo nafsi ya mtu ina play part, na nafsi ya mtu inaweza ikamwacha mtu. Kwa kuwa tulio usifundishe kuhusu nafsi, nafundisha kuhusu moyo, ila nataka upate uelewa, kwa sababu hivi kidogo vinaleta mtafaruku, vinaleta kidogo shida katika tafsiri yake. Lakini kwa kifupi, kuna ushirika mkubwa kati ya nafsi ya mtu na moyo wa mtu. Kwa maana sehemu nyingine kwenye Biblia inasema roho, lakini ukienda kutazama kwenye Kiingereza au kutazama kwenye Biblia mbili tatu, utagundua anazungumza juu ya nafsi, sio moyo. Na sehemu nyingine anaongea anasema moyo, lakini ni nafsi. Kuna kaushirika fulani karibu sana hapo, na ndio maana waandishi wameweza kuviweka vitu kama vinavyofanana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa kama nilivyosema pale mwanzoni, hii ni Bible Study, ni usomaji wetu au mapitio ya Biblia. Nitazungumza sasa mistari kadhaa katika introduction yetu ya leo, kipindi chetu cha utangulizi hiki juu ya moyo. Na mstari wa kwanza ambao nataka tuutazame juu ya Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza pia inasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana. Mstari huu kufuatana na somo letu la matengenezo ya moyo unatuonyesha kwamba kazi ya kuandaa moyo, kazi ya kuandaa moyo ni ya mtu mwenye moyo wake. Kazi ya kuandaa moyo ni ya mtu mwenye moyo wake. Kwa hiyo mtu mwenyewe analo jukumu la kuandaa moyo wake, na moja ya maandalio ya moyo ni matengenezo ya moyo. Yaani nikisema matengenezo ya moyo au kutengeneza moyo ni sehemu ya kuandaa moyo au kuweka moyo tayari kwa ajili ya kupokea jambo fulani. Kwa mfano, tunapozungumza juu ya wakati wa kwenda kwenye ibada, wakati wa kwenda kwenye ibada, tunapoenda kwenye ibada tunamtarajia Mungu na tuna imani kwamba Mungu yuko kwenye ibada, katika kusifu, kuabudu, kusikiliza neno. Kimsingi pale tunajaribu kuandaa moyo. Tunapofanya toba ni sehemu ya kuandaa moyo. Tunapofanya praise and worship, tunapofanya kusifu na kuabudu, ni sehemu ya kuandaa moyo. Kwa nini tunauandaa moyo? Kwa nini moyo uandaliwe? Ni kwa sababu moyo una mambo mengi. Moyo unabeba vitu vingi sana kwenye maisha ya mwanadamu, na kwa kuwa moyo unabeba vitu vingi, unaweza ukawa umeenda kwenye ibada, lakini moyo wako hauko tayari kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo ili moyo wako umfanyie Mungu ibada, lazima uwe tuned kwa Kiingereza, lazima ubadilishwe, lazima uondolewe, utolewe kwenye ile hali yako uliyokuwa nayo, uingizwe kwenye hali ya ibada. Unaposoma neno, mara nyingi nawaambia watu wengi sana wanasema, mtumishi, hivi unasomaje neno? Mbona unatoa tafsiri ambazo mimi sijawahi kuziona kwenye Biblia? Najaribu kuwaambia Biblia ni kitabu kama vilivyo vitabu vingine. Tofauti yake tu ni kwamba ni kitabu ambacho kina neno la Mungu. Sasa kuna mapambano makubwa sana ya kujielewa neno. Kuna tofauti kati ya andiko, ukisema andiko na ukisema neno. Andiko ni, Biblia inasema andiko huua, lakini neno huuisha. Sasa neno ni nini na andiko ni nini? Neno ni ufunuo ndani ya andiko. Biblia imejaa maandiko mengi, Biblia imejaa stories, Bible stories nyingi. Biblia imejaa habari mbalimbali, Biblia imejaa maonyo, Biblia imejaa tahadhari, Biblia imejaa maelekezo, Biblia imejaa vitu vingi ndani yake. Hayo ni maandiko kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, yale ni maandiko. Lakini ili kupata ufunuo, kupata neno litakalokusaidia wewe Brother Jerry, Brother Priska au mimi, ili kupata neno la kwako unahitaji kufunuliwa kutoka kwenye andiko. Kama hapa sasa tunapojifunza, tunapofanya Bible study hapa tunafanya tunatafuta revelations, tunatafuta mafunuo yaliyoko ndani ya andiko. Na ili andiko liwe neno, kwa maana ya kwamba ili andiko lifunuliwe kuwa neno kwa mtu, ili andiko lifunuliwe kuwa neno kwa mtu, mtu anahitaji kuvuviwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo neno ni matokeo ya andiko ambalo limefunuliwa au limevuviwa na Roho Mtakatifu. Sasa ili lifunuliwe, ili livuviwe na Roho Mtakatifu, huyu msomaji wa maandiko anahitaji kuandaa moyo. Kuanzia sisi watumishi wahubiri ambao tunapata utulivu wa kusoma na kuandaa kipindi au kuandaa mahubiri ya siku, lakini pia wale wasikilizaji wanahitaji kufanya maandalio ya moyo. Kwa hiyo kazi ya kuandaa moyo ni ya mtu mwenyewe, ili Mungu aweze kuweka kitu chake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moyo wa mtu ni kama shamba zuri. Biblia inazungumza, Yesu anatoa mfano wa mpanzi. Mpanzi alipanda mbegu njema, na nazungumza juu ya mbegu ambazo nyingine zilianguka kwenye mwamba, nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri, nyingine zilianguka kwenye miiba zikazongwa, nyingine zilianguka barabarani zikakanyagwa na wapita njia, zilizoanguka kwenye mawe kwa sababu ya mawe hazikuweza kuota vizuri, lakini nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri zikakuwa na kuzaa vya kutosha. Hii yote kwa ujumla wake inatuonyesha juu ya neno la Mungu ambalo ni mbegu, kwa sababu Biblia inasema, Yesu akatafsiri akasema, neno la Mungu, mbegu ni neno la Mungu. Kwa hiyo ili neno la Mungu liweze kwenda kwenye moyo wa mtu, lazima moyo wa mtu uandaliwe. Kuna mawe yapigwe yaondoke, kuna miiba iondolewe. Kama ni njia, moyo wa mtu umekuwa ni njia ya watu kupita tu. Nawaambiaga watu siku zote, usiruhusu moyo wako kila mtu auguseguse moyo wako. Moyo wako ni thamani sana. Tunapozungumza juu ya njia na mbegu iliyoanguka njiani ikakanyagwa, ni wale watu ambao wanasikiliza neno la Mungu katika mioyo yao. Wakishaliweka kwenye mioyo yao, wanapita watu wengine kwenye hiyo mioyo kukanyaga kanyaga lile neno, kwa maana ya kuingiza mafundisho mengine, kwa maana ya na mara nyingi yanakuwa sio sahihi, kwa sababu miguu inayokanyaga mbegu maana yake ni miguu ambayo haijui thamani ya ile mbegu, ama haijui hata kama kuna mbegu, lakini inaua ile mbegu. Kwa hiyo moyo wa mtu ni kama shamba ambalo linahitaji kuandaliwa. Kwa kitabu hiki cha Mithali ya maandalio ya moyo ya mwanadamu, mwanadamu yoyote anapotaka kumsikia Mungu, mwanadamu yoyote anapotaka kwenda kumfanyia Mungu ibada, actually kwenye vipindi vijavyo, kipindi kijacho pengine tutazungumza kidogo juu ya madhabahu na moyo na ibada na moyo. Ni muhimu sana. Watu wengi wanakwenda kwenye ibada, wanamfanyia Mungu ibada kwa midomo, lakini mioyo yao haiko na Mungu. Kwa nini? Sababu kubwa ni kwa sababu hawa watu hawakuandaa mioyo yao. Biblia inasema, Yesu akasema, watu hao wananinena kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kanisani tuna watu wengi sana, midomo yao inazitaja habari njema za Mungu, midomo yao inazungumza vitu vingi sana vizuri. Kaa naye ukazungumza, anakuambia mambo mengi mazuri kwenye mdomo wake, lakini moyo wake uko mbali sana na Mungu. Na hapa bila shaka ndipo tutakapokuja kutofautiana pale maandiko yanaposema siku hiyo wengine watasema mimi nilitoa pepo kwa jina lako, lakini Mungu atasema siwajui, ondoka kwangu, sikujui wewe. Kwa nini Mungu akukane aseme hakujui? Ni kwa sababu ulipokuwa unafanya, ulifanya kwa mdomo au kufanya kwa moyo. Unaweza ukamtumikia Mungu ukawa kiongozi wa idara mbalimbali katika kanisa, unaweza ukawa unatoa fedha zako nyingi sana kwenye kanisa, unaweza ukawa unafanya mambo mengi sana kwenye kanisa, lakini Tengeneza moyo wako mpendwa, kwa sababu moyo wako ndio utaamua mahusiano yako na Mungu, sio kazi za mikono yako. Kwa kazi za mikono tunaambiwa kwenye maandiko wako watu ambao watafanya kazi nyingi sana, lakini siku ile Yesu atawakana, atasema siwajui, sikujui. Utasema nilikaribisha wageni, nikarimu wageni. Utasema mimi niliimba praise team. Utasema mimi nilikuwa na uhubiri. Utasema mimi mbona nilikuwa najulikana na mchungaji wangu, mimi nilikuwa najulikana na watu wengi, mimi nilikuwa ninakusanya watu kibao kwa sisi watumishi wa Mungu. Utasema mimi mbona nilikuwa na karimu wageni, mimi nilikuwa nafanya hivi. Mungu atasema ulifanya hivyo kweli, kwa sababu wale uliowakarimu na wale uliowasaidia ni watu wa kwangu mimi. Nilifanya kwa sababu yangu, sio kwa sababu yako. Kwa nini sikukujua? Maana moyo wako una makorokoro, moyo wako una mavitu mengi. Sasa Biblia inasema tunapofanya vitu vya Mungu au tunapofanya maandalio, tunapotaka kupata jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana, sisi tunapaswa kufanya maandalio ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Lakini pia mstari mwingine ambao
Amen, amen.
ninatamani kuchambua leo kwenye Bible study ni mstari huu, mstari pendwa sana na mstari ambao watu wengi wanaupenda, huu mstari wa Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Watu wengi wanaupenda mpaka wanaongezaga maneno yao hapa, lakini kimsingi sio kweli, sio kweli. Biblia inasema linda moyo wako. Biblia haisemi linda sana moyo wako au linda moyo wako sana. Biblia inasema tu linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokapo chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa kuwa ndiko zitokako chemchemi za uzima. Hapa sasa tunapata kitu kingine, tunapata pointi nyingine ya pili. Kumbuka pointi ya kwanza tulisema kazi ya kuandaa moyo ni ya mtu. Hapa tunapata kitu kingine kwamba kazi ya kulinda moyo ni ya mtu mwenyewe. Pale tulisema kazi ya kuandaa moyo, na hapa tunapata kazi ya kulinda moyo ni kazi ya mtu mwenyewe. Kabla sijazungumza juu ya kulinda moyo, nataka nizungumze juu ya huu mstari wa Mithali sura ya 4, Mithali sura ya 4 mstari huu wa 23, Mithali sura ya 4 mstari huu wa 23. Watu wa Mungu, kuna kitu kikubwa sana. Anasema maana, anatoa sababu za kwa nini ulinde moyo. Anasema maana ndiko zitokapo chemchem za uzima. Hapa ndio inatupa tafsiri nzuri ya moyo. Mimi na Biblia za Kiingereza 1, 2, 3, 4. Hii ni Bible study, kwa hiyo tunaruhusiwa kupita pia kwenye vitu vingine. Lengo ni ile ile moja tu, tunataka kupata uelewa wa kutosha. Angalia mstari wa 23 Kiingereza inasema, keep your heart with all diligence, for out of it is the wellspring of life. The wellspring of life. Huyu ametafsiri, ni direct translation, ni tafsiri ya moja kwa moja ya wellspring, chemchemi ya uzima. Lakini anaposema the wellspring of life, manake kuna maisha alafu kuna chemchemi, kuna life alafu kuna hiyo wellspring. Anaposema ndiko zitokako chemchemi za uzima. Na life kwa ujumla mwingine tunazungumzia juu ya maisha ya mtu, lakini Biblia nyingine inazungumza juu ya so you will have life. Biblia nyingine ya Kiingereza inasema and keep watch over your heart with all care, so you will have life. Hii inazungumza matokeo kwamba unapoutunza, unapokuwa careful, unapokuwa makini na moyo wako au unapoulinda moyo wako, utakuwa na maisha au utapata maisha. So you will have life, utakuwa na maisha. Lakini pia Biblia nyingine ya Kiingereza inasema for from it are the sources of life. For it are the sources of life. Kwa Kiswahili cha moja kwa moja manake mambo, sources of life, issues. Biblia nyingine huyu anasema sources of life. Biblia nyingine ya KJV inazungumza inasema for out of it are the issues of life. Kwa ukichukua hili neno issues, sources of life, out of it you will have life. Samahani na nimezungumza Kiingereza kingi, lakini nia yangu nataka ujue juu ya ndani ya moyo wako, kwa lugha nyepesi, kuna maisha yako, watoto, kazi, biashara, uchumi wako, ndoa, familia, afya, yaani mambo yote yaliyoko ndani, yaliyoko kwenye maisha yako yametunzwa kwenye treasury, yametunzwa kwenye hazina inayoitwa moyo wako. Kwa hiyo ndani ya moyo kuna ujumla wa maisha ya mtu, kuna issues of life, kuna sources of life, vyanzo, kuna kila kitu cha maisha ya mtu kimefichwa ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo akisema linda moyo wako, maanake linda maisha, maanake linda vitu vilivyofichwa katika moyo. Sasa hapa ndipo anapotusisitiza kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kuliko yote uyalindayo. Kitu gani wewe unalinda kwenye maisha yako? Najua vitu vingi unalinda. Kuna watu wanalinda afya zao, wanakula vizuri, wanafanya mazoezi, wanahakikisha wanaenda kufanya vipimo na kujua status za afya zao. Kuna watu wanalinda watoto wao, wanahakikisha mtoto yuko kwenye mazingira mazuri. Kuna watu wanalinda akaunti zao, akaunti mbalimbali, akaunti za social media, akaunti za fedha kwenye benki. Kuna watu wanalinda mambo mengi sana, wanayalinda kwenye maisha yao. Mwingine analinda future yake kwa kuweka mali, kwa kuwekeza vitu mbalimbali. Lakini Biblia inasema pamoja na wewe kulinda mambo yako yote, mahali ambapo Mungu anakuelekeza kwa kulinda zaidi ni kulinda moyo wako. Kwa sababu gani? Ukilinda moyo wako umelinda maisha. Maana yake adui akifanikiwa kukamata moyo wako, amefanikiwa kukamata maisha yako. Kwa hiyo moyo usipolindwa unapelekea uharibifu wa mambo mema ndani ya maisha ya mtu. Ndani ya moyo wa mtu kuna maisha ya mtu. Ndani ya moyo wa mtu umetunza maisha ya mtu. Mtume Paulo anafundisha kwenye kile kitabu cha Wafilipi, anafundisha Wafilipi 1:16, anazungumza Mtume Paulo kwamba niliaminilo ndilo hili, ya kwamba kazi njema aliyoanzisha mioyoni mwenu ataitimiza, aliyoanzisha mioyoni mwenu ataitimiza. Kumbe kila kitu cha mtu kinaanza kwenye moyo wake, na Mungu anapotaka kuitimiza kazi ya mtu anaenda kwenye moyo wa mtu, anaenda kwenye moyo wa mtu, anaenda kwenye moyo wa mtu. Kwa hiyo maandiko yanapozungumza juu ya kuulinda moyo, nataka upate huo uelewa mpana. Mungu hakuambii tu ulinde moyo wako, anakuambia ulinde moyo wako kwa sababu ya faida yako wewe mwenyewe. Faida ya nini? Faida ya maisha yako. Vitu vyako vimefichwa kwenye moyo wako. Ndio maana ukimgusa binti wa Jerry, mtoto wake yule wa kike, ukimgusa yule mtoto wa kike wa Jerry, ukimgusa Daniela wa kwangu, mahali pa kwanza ambapo nitapata shida mimi ni kwenye moyo wangu. Nitaumia moyo. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye moyo wangu. Ukimgusa mke wangu, ukigusa huduma yangu, ukigusa maisha yangu, ukimgusa mama yangu, ukigusa mali yangu, ukagusa fedha yangu, nitaumia sana moyoni. Kwa nini? Kwa sababu hivyo vitu vyote vimefichwa kwenye kapu au vimefichwa kwenye hifadhi inayoitwa moyo. Kwa hiyo moyo wa mtu ni kichaka, moyo wa mtu ni hifadhi iliyohifadhi mambo mengi. Mambo mema mengi na mambo mabaya mengi yanategemeana na hali ya moyo wa mtu. Mambo mema mengi na mambo mabaya mengi yanategemeana na hali ya mtu. Kwa hiyo umeona, tuko kwenye lile lengo la kwanza, kujua hali ya moyo wako. Na kikubwa kabisa mimi ambacho nilikuwa natamani sana watu wa Mungu ambao mnanisikiliza kwa makini, unatakiwa kujua hata ulivyo leo, kwa kuwa moyo ndio ndipo asili ya maisha iliko. Hata ulivyo leo, ukifanikiwa kuutengeneza na kuurekebisha moyo wako, utabadilisha maisha yako. Ukifanikiwa kuutengeneza moyo wako, utabadilisha maisha yako. Watu wengi sana wamekuwa na aina mbalimbali ya maombi, na wamekuwa na maombi mbalimbali, maombi ya kuvunja, ya kuharibu, maombi si ya kumlilia Mungu. Kuna watu wanasema wanamlilia Mungu, lakini kimsingi wanalia kwa hisia, hawafanyi hivi vitu kutoka moyoni.
Nafahamu kuna liturujia moja ya wenzetu wa kanisa la Kilutheri. Liturujia inasema liturujia moja ya Kilutheri ambayo tunaweza tukaitumia. Hizi ni reference za vitabu, kitabu cha kumwabudu Mungu wetu cha Kilutheri kwenye ungamo. Pale kwenye ungamo kuna sehemu inasema mchungaji anasema au kiongozi wa ibada anasema, ikiwa ungamo hili ni la kweli na tukitaka kwa moyo, ikiwa ungamo hili ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi. Lakini anapoanza anasema, mpendwa katika Bwana, na tufungue mioyo yetu, na tufungue mioyo yetu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Kumbe hata kwenye kuungama dhambi unahitaji kuufungua moyo. Tufungue mioyo yetu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Sasa akimaliza, akija kushafanya ile ungamo, anakuja kutangaza, anasema ikiwa ungamo hili la kweli na ukitaka kwa moyo, maana kama ulivyozungumza kwa mdomo wako ukatubu, na kama ulimaanisha kutoka moyoni mwako, uliufungua moyo wako wakati wa toba, basi mchungaji anasema kwa neema ya Mungu nilikutangazia tu kwamba Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa hiyo mimi na uhakika hata leo kuna watu wanafanya toba, kuna watu wanafanya vitu vingi sana katika mdomo, lakini wana fake life. The real life iko kwenye moyo wa mtu. Uhalisia wa maisha uko kwenye moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kile kitabu pia cha napoelekea mwishoni, alafu nitawaachia kama dakika 20 hivi ili muweze kupata nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali. Lakini mind you, tafadhali sana watu wa Mungu mnaonisikiliza mahali popote, ninawaomba sana mzingatie hili somo. Najua mmefundishwa masomo mengi hapa, ni Bible study kila wiki, kila wakati mnapata mafundisho mengi, na ndio maana nilipoomba nilimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wengine ambao wamepita kwenye masomo yaliyopita. Lakini nikuambie, kati ya masomo ya msingi ambayo tunayahitaji kwenye kanisa la Mungu, kati ya masomo ya msingi ambayo tunahitaji ni somo la moyo. Watu wengi sana wana shida kubwa kwenye moyo. Nimegundua si viongozi, si katika kada zote, katika nafasi zote, watu wengi sana wana shida ya moyo. Na kuna watu Mungu aliwatengeneza wamebeba vitu vya watu wengi. Kuna mtu amebeba mwenyewe ana huduma ya masaidiano, kwa maana yani ana uwezo wa kudina watu wengi, anaweza kusaidia vitu vingi. Pia mioyo ya kina Dorcas ametengenezwa hivyo, lakini adui ameuharibu moyo wake. Baada ya adui kuharibu moyo wake, adui anachotafuta ni nini? Anatafuta ufanye kwa matendo, ufanye kwa mdomo na kwa maneno, lakini moyo wako usihusike kwenye unachokifanya. Na kwa sababu hiyo unaweza ukawa una chuki na watu, unaweza ukawa umesikia habari za mtu fulani umemjaza kwenye moyo yani unaweza ukaongea naye mdomoni, lakini unaongea kinafiki, ila moyoni mwako hakuna ukweli kabisa. Kweli haimo mioyoni mwenu. Biblia inazungumza mahali juu ya kweli iliyoko ndani ya moyo. Kama kweli iko ndani ya moyo wako, kama kweli iko ndani ya moyo wa mtu, huhitaji hata kuzungumza kwa mdomo. Kweli tu itajulikana kutoka ndani ya moyo wako. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Bali Bwana huutazama moyo. Hapa sasa kuna somo kubwa ambalo pengine nitaendelea nalo wiki ijayo, lakini hapa kuna habari hii ni habari ya Samueli anatumwa kwenda kumpaka mafuta mtumishi wa Mungu Daudi. Na Biblia inasema Samueli kwa amani anasema, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu, jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Biblia inasema ikawa walipokuja alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele. Yaani wale watoto wa Yese wote wakaja. Watoto walikuwa wanaonekana vizuri, they are giant, they are gentle, kwa maana ya wanaonekana katika kimo, katika sura, wanaonekana katika pengine kwa lugha ya leo wamepakia suti nzuri kama ya Tacheri akiwa kwenye makongamano yetu ya kila mwaka, yuko very smart, anaonekana vizuri kabisa, kama ya huyu ni mtumishi wa Bwana, huyu ndio yeye. Samueli anamwangalia Eliabu akasema, yamkini basi wa Bwana yuko hapa. Mungu akamwambia, no, wewe umetazama uso, wewe umetazama urefu wa kimo chake, lakini mimi nimemkataa. Kuna watu wapendwa, kuna watu tunawaangalia, lakini Mungu aliwakataa. Wanatakiwa wafuatwe, wachovwe katika damu ya Yesu ili waweze kufaa. Biblia inasema juu ya kumkataa, nasema mimi nimemkataa kwa sababu Bwana haangalii kama wengine wanavyoangalia, kama binadamu wanavyoangalia. Hapa tunaangalizwa kitu kikubwa sana. Mungu hatazami sura ya nje, Mungu anautazama nini? Moyo. Daudi alikuwa anachunga huko duniani. Daudi hana thamani, ni mtu ambaye alikuwa anaonekana ni mtoto. Historia ya Daudi pengine kupitia Bible study hizi tumeshajifunza kuwa alikuwa ni mtoto ambaye ameachwa huko mashambani anachunga wanyama huko, lakini ule moyo wa Daudi ulimpendeza Mungu. Ule moyo ndio ulikuwa unafaa. Mtu ambaye unamuona ni wa kawaida sana, Unaweza ukawa na mtumishi, unaweza ukamuona mtumishi mkubwa, nazungumza kwa lugha ya kina Eliab na Daudi. Unaweza leo ukamuona ni mtumishi mkubwa, ana watu wengi duniani, ana kitu akihubiri, unasema yes, huyu ndio wa kwangu. Lakini kuna Daudi kako tu kako kanisani kwako, kuna Daudi wako tu yuko Umoja Church hapo, kuna Daudi yako yuko tu kwenye familia, ambayo huyo ndio Mungu anamtazama kwa ajili yako. Wewe umeangalia kwa sura ya nje, umeangalia kimo. Na hapa ana somo kubwa la jinsi ambavyo watu wanachagua. Watu wengi wanachagua kwa nje. Nataka niwaambie, we are very wrong. Tunakosea sana kuchagua kwa sura ya nje. Bwana haangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Kuna kina Daudi wengi tumewasikia, kuna kina Daudi wengi sana tumewaacha kwenye haya maisha ambao Mungu ndio aliwataka, kwa sababu mioyo ya hao kina Daudi ndio waliotakiwa wafae kanisani, wafae kwenye ndoa, wafae kwenye familia, wafae kwenye business partnership yako, wafae kwenye maeneo mengi, lakini wewe ulienda ukawachukua kina Eliabu kwa sababu uliangalia kwa lugha ya nje. Kupakwa mafuta maana yake ni kuchaguliwa, maana yake ni kutakaswa, maana yake ni kutengwa kwa kusudi la. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya kupakwa mafuta kwa Daudi, tunazungumza juu ya kutengwa kwa mtu sahihi kwa ajili ya jambo fulani. Na nimalize kwa kusema mahali ambapo Mungu anapotafsiri maisha ya mtu ni vile anavyouona moyo wa mtu. Ukitaka Mungu atafsiri maisha yako, ujue ni vile anavyoangalia moyo wako, anavyoangalia moyo wako. Unaweza ukafeka unavyoweza kwenye haya maisha, lakini Mungu akiangalia moyo wako ana majibu yote na anajua unaishia wapi, anajua unaishia wapi. Ukitaka nafasi kwenye haya maisha, unahitaji kuomba maombi mengi sana, ila unahitaji kuutengeneza moyo wako, na Mungu akiuangalia moyo wako anajua wewe unafaa kwenye nafasi fulani. Watu wengi kwenye ndoa wamepata shida, watu wengi kwenye huduma na utumishi wamepata shida, watu wengi kwenye biashara na kazi wamepata shida, watu wengi wamepata shida kwenye haya maisha kwa sababu mioyo yao haikuandaliwa, mioyo yao haikutengenezwa. Moyo wa mfanyabiashara ni moyo unaotengenezwa, moyo wa mkulima ni moyo unaotengenezwa. Kila mtu anatakiwa kutengeneza moyo wake ili aweze kupaa kwenye nafasi fulani. Elimu tunazosoma duniani zinaitengeneza mioyo yetu ili tuweze kufaa mahali fulani. Mungu wangu akubariki sana. Sasa ni saa, kwa saa za kwetu huku ni saa 9:45 kwa saa za East Africa, lakini huko kwenu itakuwa ni saa 1:45 kwa dakika 15 zilizobaki, kwa kuwa hii ni Bible study kama ambavyo wamenipa maelekezo viongozi wetu, nitoe hizo dakika angalau kwa mtu ambaye ana swali au ana comment yoyote. Lakini kwangu mimi naomba niweke nukta hapo na nikaribishe viongozi wetu wa Bible study, na Mungu wangu awabariki sana. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza Ya kipindi hiki cha Bible Study taji la matengenezo ya moyo. Ni kipindi ambacho kwa kweli nimekipenda kwa title na vile ambavyo tumeweza kupata introduction kwa kuanzia. Kipindi ambacho ni muhimu kabisa, ni topic muhimu kabisa katika mahangaiko yetu ya kila siku. Lakini kama kawaida kipindi hiki basi huwa tuishii kama kupenda kusema baba beba maono makanisa yetu ya moja, huwa tuishii kuweka mikono katikati ya mapaja. Huwa tunaingia kuuliza maswali, tunaingia katika suala la kuchangia katika yale ambayo tumeweza kuyasikia, na tunaanza sehemu hiyo sasa hivi. Angalia simu yako, upo katika mute, bonyeza alama nyota nambari 6 itakutoka katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, swali lako ama changizo ndani ya dakika 2 ama 3. Anayejibu kama ni mwalimu Shemdoe ama mtu mwingine yote, utapata dakika nyingine moja ya upendeleo. Tumeingia kwenye kipindi chetu cha maswali na majibu. Karibuni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada Messi.
Amina kaka Jerry, asante, nashukuru. Na pia napenda kumshukuru sana sana Mwalimu Shemdoe kwa somo zuri mno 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 mno, na Mungu atusaidie. Ninajua mwalimu kwamba ametufundisha kwamba maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu katika Mithali 16:1. Na pia ametuambia kwamba maandalizi ya moyo ni kutengeneza moyo wako, na pia ametusomea pia ile Mithali 4:23 kwamba linda sana moyo wako. Na pamoja na hayo yote akatuambia kwamba kikubwa sana ni kujua ni kwamba ukifanikiwa kutengeneza moyo wako utakuwa umefanikiwa katika maisha yako, na maana maisha yote ya kiroho na ya kimwili. Na pia akasema ikiwa umeungama ungamo la kweli. Sasa hapo ndo changamoto inapokuwa, kwa sababu tunapoungama tunakuwa tumeungama, wengi wetu tunajua kwamba tumeungama katika kweli. Sasa sijui kuna njia gani ambayo utajua kwamba wewe umeungama katika kweli au umeungama tu katika moyo, kwa sababu unakuta kwamba tunaungama, hatujui kama tunakuwa tumetengeneza kweli katika moyo au tumeungama tu katika mdomo, kama vile ulivyotutumia mfano ule wa Daudi, mfano wa Daudi kwamba akaenda akachagua wale wenye miili mikubwa walioonekana wako wazuri, wakamwacha Daudi pembeni. Sometimes tunaungama tukijua kwamba tumefanya sawa sawa, kumbe hatujafanya sawa mbele za Mungu. Sasa labda ni kitu gani kinachoweza kuthibitishia kwamba maungamo au ungamo ambao unakuwa ulifanya ni lile ambalo linakubalika mbele za Mungu? Amen.
Asante sana kwa swali zuri hilo. Kabla Mwalimu Shemdoe hajaingia, nikaribishe kama kuna ambaye anataka kujaribu hilo. Kama kuna ambaye anataka kujaribu hilo.
Niko poa,
Bwana Yesu asifiwe.
Huko. Amen, amen, amen.
niko poa, naweza kujibu.
Nafikiri
Yes, dada yenu hapa kutoka Houston, naomba kwa ufahamu wangu niweze kujibu swali la dada Messi kabla mwalimu Shemdoe hajatoa jibu lake. Kwa uelewa wangu ni kwamba unapoenda kuandaa moyo wako, unapoenda kutubu, kwa mfano, unajua kabisa fulani siongei naye na una hasira naye na umejiapiza kabisa huyu mtu, yani hata iwaje sitaki kumalizana naye, then unaenda unatubu. Wakati Mungu anasema kabisa patana na mshtakiwa wako kabla hujaja kwangu, na ndani ya moyo wako unajua kabisa hata nikitubu yule mtu mimi bado lazima nimbebe, siwezi kumwachia. Sasa hapo bado hujauandaa moyo wako. Ndio maana anasema kabisa ukihakikisha umeuandaa kabisa moyo wako, yaani ondoa yale yote ambayo unajua kabisa haya hayampendezi Mungu, naandaa moyo wangu ili kuonana na Bwana, kuongea na Bwana. Lakini wewe binafsi unajua kabisa mimi natubu, lakini kuna hili ambalo siwezi kuliacha, huyu mtu siwezi kumwachia, yani siwezi kusameana naye, siwezi kumsamehe, siwezi kuongea naye. Then unaenda unatubu, bado katika hali ya kibinadamu, bado hujauandaa moyo wako, kwa sababu Mungu akitazama anaona bado kuna kitu pale, moyo wako bado hujauandaa. Amen.
Amina. Labda kuongezea hapo hilo, labda nikuongezea hapo labda kwamba hilo Emi unalijua. Sasa kuna lile ambalo hujalijua, lakini wewe kwa akili zako unafikiri, kwa sababu maneno ya Mungu anasema tunamkosea kwa mawazo. Kwa wakati mwingine unaweza kuwa kwa mawazo umemkosa, lakini hujui kwamba lile ni kosa mbele za Mungu, labda hujajua na kwamba katika maungamo yako hujaungama sawa, kwa sababu hujajua lile ni kosa.
Kuna ambayo tunayafahamu kabisa, unajua kabisa hili ni kosa. Hiyo kwa upande wangu mimi kama ni mtu kabisa umeokoka unamjua Mungu, hiyo ni rahisi kuligundua. Lakini kuna yale ambayo ndio hayo nauliza kwamba utajuaje katika maungamo yako kwamba ni kweli umetengeneza mbele za Mungu ili maisha yako yaweze kuwa sawa. Amen.
Amen. Brother Shemdoe, karibu.
Nachoweza kusema ni hiki: ungamo ni first step ya toba. Toba ina maeneo mawili makubwa. Ina ungamo ambao tunasema ni confession, una confess ulichokifanya, na sehemu nyingine huwa tunasema ninayoyajua na nisiyoyajua. Na step ya pili ya toba ni repentance, kugeuka, change your mindset, kugeuka kwamba baada ya toba unaamua kuacha dhambi, unaamua kuacha kile ambacho ulikuwa unafanya na unajua kabisa hakimpendezi Mungu. Sasa tukia kwenye pointi ya kwamba wakati mwingine hatujui kwamba hapa nimekosea au sijakosea. Wewe unaweza usijue kama umekosea au hujakosea, lakini moyo wako unajua, moyo wako unajua. Na ishara mojawapo ya kwamba nimefanya kweli ungamo au sikufanya kweli ni hali ya moyo wako baada ya kumaliza toba. Umetoa reference ya nilichozungumza kwenye mfano wa confession tunafanyia kwenye kanisa la Lutheran. Umetoa mfano ambao mimi nimeutoa pia. Pale kinachotafutwa ni kufungua moyo wako kwa maana ya kusema kweli, na kusema kweli ni kutaja yale uliyoyafanya, lakini pia kuwa tayari hata Mungu akuonyeshe ambayo wewe ulifikiri ni ya kawaida au ni sawa, lakini sio sawa. So unapo confess na kurepent ni ishara, unapo confess na kurepent umemaliza process nzima, umemaliza mchakato mzima wa toba. Utakapotoka kwenye hiyo ibada, amani ya moyo wako itakuonyesha kwamba umemaliza, itakuonyesha kwamba umemaliza. Ile amani, ile furaha ya moyo unayotoka nayo katika ibada itakuonyesha kwamba hapa umemaliza. Na ishara ya pili ni wewe kutokurudi kwenye dhambi, kutokurudi kwenye makosa. Na wakati utakapokuwa unakaribia kurudi kwenye makosa, moyo utauma. Kwa nini moyo unauma? Ni Roho Mtakatifu anasema katika moyo wako kwamba mwanangu, unachotaka kwenda kufanya sio sawa, mbona ulishajitubia? Rudi, sio sawa, sio sawa. Unapata hizo signals, unapata sign hizo kwamba hapa sio sawa, sio sawa, inakuonyesha kwamba ulitubu kweli. Lakini kuna watu wanatubu mdomoni, hata asikilizi moyoni, yaani asikii kuumia wala kufunguka moyoni, inakuwa ni kawaida tu, neutral, yuko neutral. Hiyo maana yake kukufanya kitu chochote umefanya kwa mdomo, sio kwa moyo. Nafikiri kwa sehemu nitakuwa nimejibu, nitoe nafasi pia kwa watu wengine.
Amen. Sana sana mwalimu katika jibu hilo, na dada yangu Emiliana kutoka pale Houston. Nirudi Connecticut. Dada yangu Mary, tuko pamoja.
Amina, amina. Asante, amina, amina. Nashukuru, amina. Yes, yes.
Asante sana kwa swali zuri kabisa. Nafikiri tuna muda kuongeza swali lingine. Hebu angalia simu yako, alama nyota nambari 6, tujaribu. Ile la kwanza na pale ulipo. Swali lako ndani ya dakika 3. Karibu. Alama ya nyota nambari 6 kama unazungumza na sija kwa knowledge basi ujue kusikiki. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Mwenye changizo labda alitaka kuchangia katika swali ambalo tulikuwa tumeanza nalo kwa muda uliobakia. Sema, angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, na kama unazungumza na sija knowledge basi ujue kusikiki. Simu yako bado ipo katika mute. Basi kwa ukimya huu anakikisha kwamba amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu, nafikiri mtumishi Mangesho huyo, South Oklahoma. Karibu.
Amen, amen. Nashukuru sana kaka Jerry, pia nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi kwa somo zuri sana la moyo. Mungu akubariki sana. Samahani, nilikuwa nataka kuuliza swali, sijui kama niko sawa au ulikuwa unamalizia point ya mwisho.
Yep, karibu. Yep, karibu. Nafikiri tunaweza kwenye swali. Karibu.
Oh, asante sana. Alikuwa tuna swali ambayo kwa kweli imebarikiwa sana kama nilivyosema kuhusu moyo. Sasa kama watumishi na tuseme watu ambao wapo kwenye huduma. Kwa mfano kama mimi, namshukuru Mungu kwa neema aliyonipa kuwepo kwenye kamati ya outreach pamoja na watu wengine. Na kuna wakati mwingine tunasukumwa au tunatafuta viongozi, labda tunatafuta walimu wa kuja kutufundisha, na kama ulivyosema kwamba Mungu huwa anaangalia moyo. Je, I guess langu ni kwamba kuna vigezo gani ambavyo kama mtumishi au mtu wa kawaida tu, kama mtu ambaye labda ana biashara anataka kumwajiri mtu au sehemu ya kazi yake, mtu ameokoka, anataka mtu ambaye yuko sahihi, ambaye moyo wake ni moyo ambao uko safi, moyo ambao unamwelekea Mungu. Na wakati mwingine sisi kama viongozi tuna ile tendency ya kwenda kimwili. Oh, huyu anasema amen sana, huyu anaonekana sana, huyu resume yake imekaa vizuri kabisa na hizo qualifications zote. Kwa hiyo kama viongozi tutajuaje kama moyo wa huyu mtu yuko sawa au kama ni sahihi katika hiyo nafasi ambayo labda tunaona kwamba anafaa kuwepo, au labda ni sehemu ya kazi unataka kumwajiri mtu. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Umeuliza swali zuri sana ndugu yangu mtumishi wa Mungu Mangesho. Nimeshukuru sana, nimekumisi siku nyingi sija kusikia. Sasa kuna mambo mawili makubwa katika kuchagua the right person, mtu sahihi. Hii ni pamoja na ndoa na mtu gani awe right partner wako. Hii ni pamoja na mtu gani kama unavyosema anastahili kufundisha kuleta kitu fulani. Cha kwanza katika hayo mambo mawili, cha kwanza kabisa ni wewe kuwa na utulivu wa kujua unataka matokeo gani. Unataka matokeo gani? Mungu alikuwa anataka mfalme, kwa hiyo akamtuma Samueli aende kwenye ukoo wa Yese akampake mafuta mfalme ambaye Mungu alikuwa anamtaka. Mungu aliangalia execution, alikuwa anataka matokeo. Wewe unataka matokeo gani? Na kwa kuwa unataka matokeo, lazima uwe na mtu atakayesababisha matokeo yatokee. Tukija moja kwa moja kwa kutunza muda, tukija moja kwa moja kwa ni nani atufundishe somo, kwanza lazima mjue mnataka somo gani, na lazima mnapotaka kujua mnataka somo gani, ombeni Mungu awape mtu. Tatizo kubwa tulilonalo, tunakuwaga na uvivu wa kuomba. Maombi ya kuchagua mtu sahihi ni maombi ambayo ni process, ni kitu tunakifanya kwa muda mrefu mpaka Mungu akudondoshee wazo kwenye moyo wako fulani fulani fulani. Utasikia tu sauti ama utaona tu picha au ghafla tu utashangaa kwenye somo ambalo unataka lifundishwe. Ghafla tu utashangaa umeingia kwenye YouTube, umetafuta, umeona mtu fulani anafundisha somo na anajua hichi kitu kabisa, na unaona hiki nilichokipata hiki natamani wenzangu pia wapate. Kwa sababu kazi mojawapo ya mchungaji au mtumishi anayeongoza watu ni kutafuta malisho kwa ajili ya kondoo wake. Biblia inasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Katika kutoa uhai wake ni pamoja na kutafuta malisho. Daudi alikwenda kutafuta malisho mpaka anapigana na dubu na simba ili tu wanyama wapate kula. Ni mfano wa mchungaji. Kwa hiyo unapokuwa mtumishi na umepewa dhamana kubwa ya kutafuta ni nani alishe watu neno, ni muhimu kuwa na muda wa kufunga na kuomba na kusikiliza rohoni kabisa. Kwanza wanataka somo gani au chakula gani, alafu pili, chakula hiki tunakipata kwa nani? Alafu Mungu atakudondoshea moyoni mwako wewe. Ndio hapo sasa tunarudi tena kwenye moyo, kwamba hata katika kuchagua mtu sahihi bado wewe unahitaji kutengeneza moyo wako, ili ukisikilizishwa mtu sahihi ujue yes, huyu ndio mtu mwenyewe. Moyo utakubali, nafsi itakubali, na roho yako na mwili mzima vyote vitakubali. Na ajuae siri iliyoko kwenye moyo wa mtu ni Mungu. Ndio maana tunarudi kwa Mungu, tunamuomba Mungu kwanza atusaidie kujua huu nani anafaa kwa ajili ya jambo gani. Mungu akubariki sana.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi kwa jibu zuri hilo na Mwalimu Shemdoe. Na nirudi kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Mangesho. Mchungaji, tuko pamoja.
Aisee, tuko pamoja, amejibu safi sana, safi sana kwa kweli, nimepata ufunuo mkubwa hapo.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Nakushukuru sana kwa kujitoa kwako kwetu. Barikiwe mno. Amen.
Amen. Asante.
Asante sana na kwa jibu hilo na kwa neno hilo kutoka mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho. Basi kwa sababu ya muda na lazima kuweka nukta kwa siku ya leo. Nitachukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kipekee kabisa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa mwalimu wetu kwa siku ya leo, Mwalimu Emmanuel Shemdoe, kwa kuweza kuamka alfajiri na mapema kuweza kutuletea somo hili ambao utapata nafasi basi ya kupata notes pamoja na recording baadaye kidogo siku ya leo katika vikundi yako la WhatsApp. Na basi kama kawaida, ukifahamu kwamba siku hizi tuna channel yetu ya Bible Study, subscribe katika channel ile na utapata nafasi ya kusikiliza kipindi hiki na vingine vya siku za nyuma ambapo viko pale. Kabla hatujaagana, basi naomba nimkaribishe tena kwa mara ya mwisho kwa siku ya leo mtumishi wa Mungu Shemdoe ajiandae, lakini nitamkaribisha kutufungia kipindi kwa sala. Matangazo mawili haraka haraka. Cha kwanza, mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi wa makanisa moja, Reverend Dr. Absalom Nasua, hayupo kwenye kipindi kwa siku ya leo, yuko hewani, atarudi nyumbani kwake pale Dallas muda mfupi ujao kama ni saa 5:30 kuanzia hivi sasa, akiwa ametoka katika ile ibada ya kuongoza memorial ya mwenzetu mwana mmoja Mama Angelina Mushi, ambaye naye kwa hivi sasa ndio kwanza ananyanyuliwa katika ndege kwenda nyumbani Kilimanjaro, Tanzania. Tukumbuke familia ile pamoja na familia ambayo imebaki nyumbani, familia huko Marekani, katika sala. Mchungaji Mangesho, nitakukaribisha kwa dakika moja au kutuongoza katika declaration yetu ya mwezi huu ya outreach, and then baada ya hapo nitamkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Emmanuel Shemdoe atafungia kipindi kwa sala ya jioni. Mchungaji Mangesho, karibu pamoja na wana outreach.
Amen, amen, amen. Shukrani kaka Jerry. Basi wapendwa, kama mnavyofahamu, mwezi wa 8 declaration yetu ni kumwamini Mungu ya watu wote ambao hawana kazi muweze kuwa na kazi. Tunaomba against unemployment na vile vitu vyote ambavyo vinasababisha watu kutokuwa na kazi, vitu vinavyosababisha kutokuwa na unemployment. Kwa hiyo basi twende mbele za Mungu tukapate kudeclare kadri Roho Mungu anavyokuongoza katika state yako, katika nchi yako, katika mji wako unaokaa na hata katika maisha yako na familia yako. Twende mbele za Mungu tukapate kudeclare. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako ee Mfalme Mungu, tukivunja na kuharibu roho zote zile ambazo Mungu zinaingilia kati kuhusu unemployment, e Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema na neema, tunakuja mbele zako Baba, tunaomba neema yako ya watu wapate kazi Bwana, katika nchi ya Marekani Bwana, katika state yetu ya Florida Mungu, na mahali popote Baba, onekana Mungu kufungua mlango, maana hakuna neno gumu unaloshindwa Bwana, na wewe ni Mungu ambao umesema unatuanzia mambo mazuri Bwana.
Watu ambao wamekwama nyumbani, watu ambao wamekwama katika maisha yao, watu ambao wamekwama katika tunakwenda tukiomba ushindi Mungu kapate kuwa mzuri, e Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaachilia neema yako Baba, tunaachilia ushindi wako e Baba, juu ya upatikanaji wa kazi, watu wafunguliwe, watu waweze kuwekwa huru, watu waweze kupata kazi e Baba, hata katikati yetu sisi e Mungu, we declare that for that door to open, O God, in the mighty name of Jesus.
Yesu, fungua milango, fungua njia, fungua Bwana katika jina la Yesu. Baba, fanya wepesi tupate kazi, na sio bora kazi, bali kazi nzuri zenye malipo mazuri, Mungu upate utukufu Baba, dondosha idea mbalimbali za biashara za mambo mbalimbali ambazo ataingiza mapato katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba na kuamini.
Baba, tunakushukuru na tunakudeclare that, O God, katika jina lako takatifu. Amen, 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 amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana Mchungaji Mangesho na outreach kutuongoza katika kipindi cha declaration. Basi nikaribishe sana Mwalimu Shemdoe kutufanisha kipindi kwa sala ya jioni.
Amen. Basi niwashukuru sana viongozi wa Umoja Church, lakini pia niwape pole kwa ajili ya msiba wa mwana mmoja mwenzetu. Nilipata hizo taarifa. Mungu aendelee kuwa mfariji katika nyakati hizi ngumu, katika familia na sisi sote pamoja. Na hiyo declaration mliyoitaja, na mimi nitaiombea na ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu afungue mlango uliofunga mahali popote, na hawa watu waweze kupata kazi. Hata wale ambao wanataka kubadilisha kazi zao, Mungu awape neema ya kubadilisha kazi. Kazi sio utumwa, kazi ni sehemu ya maisha yetu, na Mungu akupe kazi nzuri ambayo itakupa utulivu hata na nafasi ya kumtumikia yeye. Basi nimshukuru Mungu, Mungu wa rehema na Mungu katika Kristo Yesu, nakushukuru sana kwa kutupenda. Asante kwa ajili ya maombi, asante kwa ajili ya ibada hii, asante Roho Mtakatifu kwa kutufundisha neno lako. Tumelipokea, tunaomba uendelee kutusaidia, tutunze, tuandae na kulinda mioyo yetu, na tuweze kuwa katika utulivu kwa ajili ya utukufu.
Kwa jina lako ninaombea Bible study hii, naombea watu hao wote, wape neema, waimarishe katika kujua wewe, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Sana sana mtumishi wa Mungu
Amen, amen. Amen. Amen, amen.
Sana sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe kwa kutuongoza vizuri katika kipindi cha siku ya leo pamoja na kutufurahisha kipindi kwa sala jioni. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Bible Study la Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunawashukuru kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka basi mwisho wa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Sala itakuwa hewani kama kawaida saa 12 za asubuhi kwa saa za pale Texas. Kipindi hiki katika sehemu ya pili tutakuwa tena hewani wiki ijayo Alhamisi na wakati kama huu katika namba hii itakuwa ni saa 1 za usiku ambayo ni saa 9 alfajiri kwa nyumbani East Africa. Kumbuka kusubscribe katika channel yetu ile Umoja Bible Study, na tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen. Amen. Amen.